Kwa sababu kama utaficha dhambi hautafanikiwa. Nataka uchukue dakika chache kutoka sasa, uzikague njia zako, uchunguze mawazo yako, ukague mawazo yako. Njia gani mbaya umeiendea? Matendo gani yasiyofaa umeyafanya? Nataka kufanikiwa, usifiche dhambi. Sijajua kama unanisikia.
Amina.
Kama unataka ufanikiwe, usifiche dhambi kwenye maisha yako. Hayo ni mambo muhimu sana. Amen.
Amina.
Nitakuwepo huko muda sio mrefu, ilikuwa niwepo hii leo, lakini kuna mambo yaliyonifanya nisiwepo huko, lakini Mungu yuko huko
Amina.
na anawachunga kila mmoja, na macho yake yanamwangalia kila mmoja, na hakuna uchawi utakaofanikiwa juu yenu. Nasema hakuna uchawi utakaofanikiwa, hakuna hirizi itakaofanikiwa kwenye maisha yetu, maana mtu hamfichi dhambi. Kama hufichi dhambi, hakuna uchawi utakaokuweza. Na kuanzia leo uwe juu ya uchawi wote. Ya kuendeshwa katika gari ni hatua ya kupandishwa katika kubarikiwa. Hatua ya kuinuliwa na kumilikishwa na kuwa mtu maalum. Ingependeza na mtu mwingine angejiunganisha na neema hiyo. Maana hizo ni taarifa ambazo Roho Mtakatifu ananipatia kuhusu mtu. Na huo ndio uaminifu wa Mungu wetu anayeona mbele ya mtu hata haijawa, lakini hata wewe unayenisikiliza, yeye Bwana atafanya jambo la ajabu. Kwa sababu naona promotion juu yako, juu ya pili, kuinuliwa kwako, anakuwa mtu maalum sana. Na wewe unayenisikiliza, Mungu akupe neema hiyo.
Amina.
Nasema na wewe unayenisikiliza, Mungu akupe neema.
Amen.
Mojawapo ni kutaka kujua wewe ni nani, kesho utakuwa ni nani. Mungu huwa anazungumza kwa sababu anajua kesho ya mtu. Mtu maalum ni mtu anayetegemewa. Kama wewe ni mmoja wao watu wanaokuja kuwa watu wa kutegemewa, pokea upako sasa hivi. Hii ni special kwa ajili ya watu special walio kwenye kundi kama la pili mbeleni. Mtu maalum. Mtu maalum wa kesho.
Mnachambuliwa hapo, mnapanguliwa hapo, mnatengwa hapo. Wote ambao ni maalum kesho, wote ambao ni special. Kila unayetaka maisha yako yabadilike, yainuke. Unayetaka maisha yako yainuke, yainuke, maisha ya mume wako yainuke, maisha yako mwenyewe yainuke. Unayetaka maisha yako, kimbia madhabahuni haraka sana, na ukainue mikono yako kwa Bwana, na ukainue mikono yako, ukainue mikono yako juu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Bwana majeshi Yesu Kristo aliye hai. Makosheketelebushakataya. Ukiwa umeinua mikono yako, nataka nikakuombea sasa hivi, maisha yako yainuke, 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 maisha yako yabadilike. Uliyeinua mikono, maisha yako yainuke sawasawa na ulivyoinua mikono yako, maisha yako yainuke. Pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu ya kuinuka, pokea nguvu ya kuinuka hapo hapo, na maisha yako yakainuke hapo ulivyoinua mikono yako, kama ulivyoinua mikono yako, kama ulivyoinua mikono yako, hapo ulipo maisha yako yainuke juu, maisha yako yainuke juu, maisha yako yainuke juu, mambo yako yainuke juu, kazi yako iinuke juu, huduma yako iinuke juu, kipawa chako kiinuke. Inatendeka, inatendeka. Kuna nguvu inaingia ndani yako, hiyo inayokuinua. Lakini leo mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Kinywa cha nabii kimenena, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. Walikuroga kwa sababu walijua utafika mbali. Walifanya walivyofanya, wakakutumia mapepo kwa sababu walijua wewe ni nani. Walikuendea kwa waganga, wakapeleka nywele zako ili wakamate ufahamu wako, kwa sababu walijua wewe ni nani. Lakini leo mambo yanabadilika. Leo hii mambo yanabadilika, mambo yanabadilika by power, mambo yanabadilika. Kila kitu kinajipanga, kila kitu. Nguvu ya Mungu inakamata uzazi wa mtu, inakamata tumbo la mtu, inakamata hapo, inakamata hapo, dakika hii inakamata hapo, inakamata, kamata hapo, kamata hapo, kamata hapo na nguvu, kamata hapo, kamata hapo, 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 ukafunguliwe ili uwe ulivyokusudiwa kuwa. Naona nguvu ya Mungu ina move around. Yes. Ndio, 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 inatendeka, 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 inatendeka. Mchana peupe, adui zako walipo.